Uhuru cuts Ruto power in reshuffle. Wala sitazungumzia mengi, maanake taarifa hizi tayari unazo msikilizaji, walofaidi na walokosa kufaidi. Ni mini shuffle tu, mini reshuffle kidogo ambayo ilifanyika hiyo jana. Tukisomewa na msemaji wa Ikulu B Kanze Dena. Charles Keter amebadilishwa nafasi yake kidogo. Monica Juma ameingia kule kwa Energy. Eugene Wamalwa naye amepelekwa kule kwa defense kutoka kwa devolution. Soma taarifa hizo ukurasa wa 7 gazeti la Daily Nation. Taarifa zingine msikilizaji kuhusu siasa, chama cha ODM kinasema this man Wanjigi, ukurasa wa 13. ODM offices that Mr. Wanjigi plans to build in Mount Kenya region alone. Kuna offices 13, afisi 13 ambazo Wanjigi anataka kuzijenga kule Mlima Kenya za ODM. Si zake, ni za ODM. Sasa katika ukurasa wa 13 wamemwambia Bwana Wanjigi, don't you think you're coming too much? Hauoni kama umekaa sana? Kana newoka mono. Umekuja sana. Umekuja sana. Sasa ODM hawafurahii hilo. Na katibu, katika ukurasa wa 4, na katibu mkuu wa chama hicho Mheshimiwa Edwin Sifuna amezungumza. Edwin Sifuna amesemaje? Sikia, nitanukuu alichokisema sawa na ilivyochapishwa katika gazeti hili. We wish to remind all members that whenever there's a need to open any party office, the same must be done in consultation with the national office. Haya ni maneno yake katibu mkuu chama cha ODM Edwin Sifuna. Wanashangaa kwamba this man Wanjigi ameamua atafungua afisi 13 za ODM bila kupata baraka za afisi kuu ya ODM. Nakamilisha uchambuzi wa magazeti na taarifa ambazo zinapatikana katika ukurasa wa 14 gazeti hili la Daily Nation, kwamba waziri amesema kuna takriban vijana milioni 1.2, 1.2 million ambao hufaidi kutokana na kipato cha online. Mucheru amesema kwamba angalau vijana wa humu nchini wanajituma. Tuna vijana takriban milioni 1.2 ambao wanapata kipato, wanapata pesa kutokana na utunzi wao, creativity yao, talent yao kule.
Tu hayo ya cabinet sitayamulika. Melody yashakuweka sawa, amekula amekunywa mpaka supu hapo, so tumaliza mambo ya cabinet shuffle, lakini Standard wanaangazia hayo ukurasa wa 4. Tuingie kwenye siasa za KANU. KANU, Moi atatangaza tangazo kubwa, nafikiri ni leo, big declaration. Tungoje Gideon Moi anaenda kutangaza tangazo kubwa ambalo litabadilisha siasa za Kenya. Tangazo ni gani? Chama cha baba na mama, wakati ambapo nadhani kinafifia ndio kinatokea, ndio jogoo anawika. Akiwika leo, lipi litafanyika? Ukurasa wa 6, 7 Standard.
Pazia litapasuka.
Ukurasa wa 27 gazeti la Standard. Wakenya kila siku, kila siku wanafuliza 1.2 billion. Kenyans fuliza 1.2 billion a day. Wakenya hufuliza 1.2 billion a day. Habari za biashara, soma huwa nafuliza ya nini? Ukurasa wa 27 Standard.
No, so there's a lucrative business there for someone.
Tuende ukurasa wa 3. Mi hata sioni business, naona sababu za kufuliza na maana hali ni ngumu, Wakenya wana do.
Kuna shida, then kuna mtu anafaidi sana.
Ukurasa wa 3 Standard gazeti linasemaje? Kuna jamaa mmoja ambaye ameishi miaka 31 akitafuta kitambulisho. Yeye mwenyewe ana 61 years.